Kama nilivyosema awali, wakili wa serikali ameiomba mahakama hii iweze kuahirisha hili shauri kwa mujibu wa kifungu cha 265 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai, kwa sababu upande wa jamhuri umepeleka maombi Mahakama Kuu ya kuomba kusikilizwa upande mmoja kwa ajili ya kuwakinga mashahidi chini ya kifungu cha 194 kifungu 194 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai. Na sababu yao kubwa wanasema kwamba information hawaja au taarifa hawajaipeleka Mahakama Kuu kama ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu wanaona kuna umuhimu mashahidi hao wakingwe kwanza kabla ya information au taarifa hiyo kupelekwa Mahakama Kuu. Lakini mshtakiwa anapinga kwa kutumia principle ya inherent powers of the court. Sasa mahakama hii imeangalia kesi ambazo zimefailiwa au zimetolewa na mshtakiwa ambazo akisupport maombi yake kwamba mahakama isiahirishe shauri hili bali ifute mashtaka yanayomkabili na kumwachilia huru kwa sababu ya mahakama inayo inherent powers. Inherent powers ni nini? Ni vizuri mahakama ikatoa tafsiri ya nini maana ya inherent powers na inatumikaje, na katika mazingira haya ya shauri hili, je, mahakama itumie mamlaka yake hayo au vinginevyo?